Wakati wa bomb blast.
Miaka miwili baada ya ubomoaji wa makazi katika ardhi ya East African Portland huko Athi River, eneo hilo bado halijaendelezwa licha ya ahadi za serikali. Uchunguzi unaonyesha kuwa ekari zaidi ya 4,000 zimesalia tupu, huku mamia waliopoteza nyumba na mali wakidai fidia. Miongoni mwao ni mama mmoja anayesema alitumia zaidi ya shilingi milioni 3.6 kujenga nyumba kabla ya kubomolewa na sasa anaishi katika hali ngumu akiomba serikali msaada.
Wadogo, mimi ni mzee baba, nisikie tu.
Mimi nimeamua sita kungoja mlolongo, maana mimi ndio niko na haja. Mimi sasa nimeanza safari ya kukuja State House nikuone, na kuomba Mheshimiwa Rais ulingoje, ujue niko njiani, uambie walinda usalama hapo kwa gate wasinizuilie. Naenda tu State House nikaone rais, nimwelezee vile maisha imenipeleka mahali imenifikisha, aone vile atanisaidia.
Francisca ni dada yangu ambaye alikuwa ameweza kutulea, ambaye aliweza kunisaidia pia kusoma. Yeye ndiye aliweza kunilipia school fees wakati nilipoingia form 1, ameweza kunisomesha, lakini hakaweza kumaliza kunisomesha vizuri baada ya kubomolewa nyumba yake. Nilipokuwa form 3 ndipo mambo yake yaliweza kuharibika after kubomolewa nyumba,